Tunaanza na masuala ya mahakama ambapo Jaji Mkuu Martha Koome ametetea uhuru wa idara ya mahakama akisema kamwe haitayumbishwa na shutuma kuhusu utendakazi wake. Koome akitoa hakikisho kuwa majaji wataendelea kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia katiba. Jaji Mkuu amezungumza haya huku shutuma zikiendelea kuhusu baadhi ya maamuzi yake haswa kwa dhamana ya washukiwa wa maandamano. Melita Oletenges anaarifu zaidi.
Such as KCB, accountability.
Kwenye kikao kilichowaleta pamoja mawakili kwa kongamano la kila mwaka eneo la Diani, kaunti ya Kwale, Jaji Mkuu Martha Koome ametetea kwa ukucha uhuru wa idara ya mahakama akisema hakuna anayepaswa kuingilia kazi yake.
My position has been unequivocal. Any party aggrieved by a judicial decision, even if it is the government, the executive, they must seek redress through appeals or reviews, not through defiance or vilification of judges or judicial officers. No one has the right to choose which court orders to obey and which court orders to ignore.
Wakati ambapo baadhi ya Wakenya walilalamikia dhamana inayotolewa na mahakama kwa washukiwa wa maandamano ni ya juu, Koome anasema wengi wamepata afueni katika mahakama ya juu.
In line with the principle of innocence of accused persons, our courts have continued to grant bail and bond to accused persons brought before our courts. In instances where parties have been dissatisfied with bail and bond terms imposed by the magistrates, they have swiftly moved to the High Court for review of those terms, and I'm happy to say the High Court has reviewed those terms to ensure fairness and proportionality on both terms.
Aidha, amewasifu vijana wa Gen Z kwa kujitokeza na kutetea haki zao, akisisitiza kuwa hoja zinazojitokeza wakati wa maandamano ni lazima zishughulikiwe.
And I'm happy in this convening, we have many of our Gen Zs. We celebrate you, Gen Zs. I have admitted many of you to the bar. If you can stand, we recognize you. Gen Zs, they have no courage to stand. Please stand up.
Melita Oletenges, Runinga ya Citizen.